Mtazamaji, tunaendelea na masuala yetu, mazungumzo yakiwa ni uzalendo wa Kenya. Daktari, nilikuwa nimekukatiza kidogo, lakini ulikuwa unazungumzia masuala ya uzalendo. Naam.
Kwanza uzalendo ni muhimu sisi tuelewe. Unajua kuna vitu ambaye saizi wanasiasa wanafanya na kuna uzalendo ambaye sisi tunataka hii nchi. Uzalendo tunajua vizuri ni hali ya mtu kuwa na mapenzi, uaminifu na kujitolea nchi. Kwa hivyo ukiangalia hizo zote na mtu ambaye huwa anapenda nchi yake, kwa sababu kuheshimu sheria na taratibu za nchi ni uzalendo.
Yaani mtu awe anapenda nchi yake.
Na ukiangalia mwanasiasa wa Kenya, sidhani kama hao ni wazalendo, kwa sababu wakati mingi tuliona kwamba wao hawaheshimu sheria, hawaheshimu constitution ambaye ile wanaapia, wanachukua kiapo na bado wao wanaendelea kuongea vitu zao. Kwa hivyo mipango ya mwanasiasa na mipango ya uzalendo ni tofauti. Wakenya pia sisi si wazalendo, hasa ukiangalia uzalendo si kusema kwamba wewe ni mzalendo. Kwa mfano ukiangalia mambo ya mazingira, kama hukati miti na unajua faida yake, ujue hiyo ni uzalendo. Kama hutupi taka vile unaipata tu, ujue hiyo ni uzalendo. Ukisaidia mtoto ambaye si mtoto yako, uone ako kwa shida fulani na uambie ama anafanya tabia ambayo haikubaliki, vile ambaye zamani sisi tumelelewa, kila mzazi alikuwa mzazi wetu, lakini leo Wakenya hawana uzalendo, kwa sababu mimi ukiguza mtoto yangu na ulikuwa unaona anafanya vibaya, basi unafikiria kwamba huyu mzazi aliguza mtoto yangu ako na nia mbaya, kuliko kurekebisha hiyo mtoto awe kwa mzalendo ama awe Mkenya mzuri. Utakuta serikali ambayo tulipatiwa, tuko na serikali za counties, tukapatiwa pesa. Hiyo pesa ni ile ambaye ya wananchi. Auditor General kila wakati anaripoti kwamba kuna ufisadi. Kama hutumii rasilimali ya serikali vizuri, basi hiyo sio uzalendo. Na kama hushukui hatua kwa mtu ambaye ametumia pesa ya serikali vibaya na hujapeleka kotini na kufunga yeye ama kurudisha hiyo mali ambaye yeye amepora, basi serikali pia haina uzalendo. Kwa sababu uzalendo ni kitu ambayo kila mtu anachukua jukumu ya kuitekeleza upenzi wa hii nchi. Wacha tukuje upande ingine ambaye uzalendo imezoroteka kabisa. Kwa mfano, ukienda nchi jirani zingine, kwa mfano Ethiopia peke yake. Wajua Ethiopia ukikuja utaambiwa ukiingia tu boda hivi unaambiwa uacha gari hapa, kila mtu aende asimame huko. Askari anakupima, anakusearch, anaangalia kila kitu, anakuambia simama huko. Anaangalia documents yako, anakuambia simama huko. Wanaenda kwa gari, wana search gari yote, wakihakikisha kwamba nchi yao iko sawa, basi wanakuachilia uende uingie ndani.
Niko sure.
Sisi wa Kenya sio hivyo. Sisi tuko na uhalifu nyingi kwa sababu sisi ndio tumeipoteza ile inaitwa uzalendo ambaye ingesaidia sisi.
Asante.
Na namna gani tulipoteza? Ufisadi ndiye msingi wa kumaliza uzalendo wa taifa.
Nitakuja kwako tena daktari. Daktari Mugambi, sijui kama unakubaliana na Daktari Isaac pia kuhusiana na hayo masuala, alafu pia niongezee iwapo unahisi kwamba saa nyingine wananchi wanatumika vibaya kupitia maneno ya viongozi au ni viongozi kutumia maneno yao bila kupima mipaka, kwa sababu ukiangalia matamshi, na natumia tu mfano, sitaki tufanye mada hii iwe ni masuala ya kisiasa, lakini ukiangalia cheche za maneno ambazo Rigathi Gachagua alizitoa, halafu majibu ambayo naibu rais aliweza kuyatoa ni maneno ambayo hata kwa vijana kimsingi ni maneno ambayo yanaleta dhana potovu kwamba ni taifa liko katika joto la kisiasa na viongozi wako tayari wakati wote kukabiliana. Kwa hivyo tunaondoa utaifa, tunaweka kando uzalendo ili tuangazie masuala ya kihisia za wanasiasa, na pengine wamepotea kimaneno tu. Daktari.
Asante sana Bwana Nimrod. Na sitaki sana sana kuzungumza kuhusu wale wanasiasa wawili na wenzao ambao wametoa labda matamshi haifai, kwa sababu kwangu sitakuwa mzalendo kwa nchi yangu.
Mimi ni mzalendo na najua mimi ni mzalendo kwa sababu najaribu sana kufanya yale yaliyofaa kulingana na katiba na kulingana na nchi yangu. Saa zingine tunachukua wakati mwingi sana kuangalia yale hafai kwa nchi yetu. Tuna hata kama for example kwa mitandao ama kwa media ama kwa news, yale mambo inaonekana kwamba ni bad news ndio tunachukua wakati mwingi sana kuyaeleza. Yale mazuri ambayo yanatendeka kwa nchi, na ni mengi, na nitakupa mfano ambao ya mambo mazuri bado yanaendelea kwa nchi, hatuchukui muda mwingi kuweza kuyapa kipaumbele katika nchi. Na ningetaka kusema kwamba fikra ya binadamu ni tofauti sana. Kuna yale mambo kila wakati unazoea kuyasikia na kuyaona, basi hata wewe saa zingine unaanza kutenda vile na kukaa ni kama wewe your mind imekubali, subconscious part of your mind imekubali yale mabaya yatendeke. Nimesema kwamba largely when you look at population ya Wakenya, Kenya wanapenda nchi yao. Tumeona wanashabikia hata kama timu yetu ya mpira saa zingine hatufanyi vyema sana, tunaona wanatoka kwa nguvu na wanaweza kuishabikia. Wakimbizaji wetu, wakimbiaji ambao wanafanya vizuri sana katika international competition, tunaona how Kenyans come in a big way to support that. Na tumeona pia even kwa national holidays venye watu wanapenda kutokeza na rangi zao za national flags na hayo mengine yote pia. Ndio kidogo kunaweza kuwa na gap ya viongozi ambao wanafaa kuwa mfano mwema ambao wamepotea kidogo, na wakipotea basi wenye tunaita mashabiki wao wanawafuata kwa sababu wanataka kuwafurahisha na wale ni viongozi. Lakini ndani ya Mkenya, Mkenya halisi, na ndio wengi wanapenda nchi yao, tunapenda nchi yao, na hata wale unaona kidogo wana activism ama wanapigania, wanataka mambo yawe sawa zaidi kuliko venye yapo saizi, and that's why they fight for better governance and these other things. And tukichukua tuweke kwa mizani an average Kenyan, bado atakwambia bado siku za zamani tulikuwa tunakaa hivi, tungetaka kuwa hivi. Kuna yale ambayo unaona ndani wanataka yafanyike. Na haya ndio tunafaa sisi kama viongozi kuchangia yainuke ili tuweze kuwa na taifa bora, as opposed to kuconcentrate na yale mabaya na yale kidogo ambayo labda hayaendi vyema, kwa sababu ukitafuta makosa utayapata, na ukitafuta bado yale mazuri ambayo yanaendelea bado utayapata.
Bila shaka.
Kwa hivyo ni swala la je, wewe unataka kuona half glass ama half glass ama empty glass, ya unaona hiyo scenario.
Naam. Empty glass ama half empty.
Sasa hapo ndo labda kidogo lazima tuweze kujadiliana kama Wakenya, tujiulize vipi tunataka kuona nchi yetu na vipi tunataka mambo yaendelee.
Sawa. Na ndio nataka baadaye tutazungumzia hafla za taifa kama zinaleta mshikamano ama ni siku tu ambazo ni za kawaida, watu wanakwenda holiday halafu tunarejea pale tulipoachia, kama zina umuhimu wote. Njeri, nije kwako. Licha ya matamshi ambayo tumeweza kuona kutoka kwa viongozi na kadhalika, tupe tofauti ya jinsi vijana ama Gen Z wanavyoangazia ama wanavyoangalia masuala ya uzalendo. Je, wanahisi uzalendo umedidimia kutokana na jinsi mienendo ya wanasiasa ilivyo? Kama alivyosema daktari, kukiwa na kiongozi mfisadi, kijana pia kuna yule atatamani kuwa kama mfisadi, ama kuna yule atakuwa katika njia za pingamizi kama wewe ambaye anataka mambo yawe shwari. Vijana wanapigia darubini swala hili la utaifa na uzalendo kwa njia gani?
Kwanza kabisa niseme ya kwamba vijana wameleta sura mpya ya uzalendo, kwa sababu kitambo ukiangalia uzalendo ambao tunaufanya in 2025 na uzalendo ambao vijana walioko 1990s walifanya ni tofauti sana. Uzalendo wa Gen Z ama vijana wa siku hizi unaanza hata kwenye mitandao ya dijitali, na saa zingine it successfully gets from social media to real activism. When there is an issue in the country that is happening, maybe femicide has risen up, we, the young people, stand up and say, no, we have to stop everything we are doing. We have to stop Everything at standstill. Kwanza tuangalie haya mambo ya femicide. Unaona kuna wakati ambapo unapoingia kwenye Twitter ama Facebook ama mtandao wowote, conversation has been shaped to discuss femicide. Kwa hivyo vijana wamechukulia ya kwamba kwa sababu teknolojia imekuja na lazima tutumie teknolojia katika uzalendo, tumeonelea ni vyema tunaanza na pale mtu alipo, kwa sababu wengi wetu hatuna kazi, wengi wetu hatuna ile pesa ya kuamka tuende kwenye maofisi tufuatilie, wengi wetu hata hatuna ile uwezo wa kuenda kukaa chini na hawa viongozi tuwaambie mfanye hivi na tufuatilie kama walifanya. Kwa hivyo the only way that we have settled on for now ni kutumia teknolojia kwanza tuweze kuhakikisha ya kwamba kama kuna jambo ambalo tunahisi linafaa lizungumziwe kama Kenya, tunalidiscuss. Umeona over the weekend vijana walishape the conversation into the East African conversation. We are asking the countries that are surrounding us what is happening that people can be abducted in another nation and tortured. Wanaleta ya kwamba hadi tunafikia ya kwamba vipengele kama UN na wale wengine wanataka kuangalia ni nini linaendelea kwenye Kenya. Unapata ya kwamba now the whole continent is looking at the issue of the Tanzania, the activists that were held captive in Tanzania. Kwa hivyo sisi kama Gen Z kwa sasa tunatumia teknolojia na pia ninapoangalia serikali imehakikisha ya kwamba wakati ambapo kuna conversation that is going on, they either respond to it ama they defend it ama they take action. Wakati ambapo maandamano yalipofanywa in June 2025, 2024, ilifika wakati mpaka rais mwenyewe akakubali akuje kwenye Twitter asikize Gen Z. Na unajua pale Twitter hakukuwa na moderation, ni aingie aambiwe yale atakayoambiwa, na najua kuna vijana walienda overboard, hata ile lugha walikuwa wakitumia, lakini hivyo ndipo tulifikisha serikali kukuja kwenye level ya uzalendo wa Wakenya wenye wako kwenye Twitter space. Na lakini natumai ya kwamba serikali itaangalia uzalendo wa vijana kwa jinsi ambayo katiba imeruhusu, kwa sababu unapoenda na threatening ama kuintimidate mtu kwa sababu amesema serikali haifanyi. Kama asubuhi hii ya leo tunapoangalia ule mbunge wa Juja, sasa vijana wanauliza kama huyu ni mbunge amepatikana, amepigwa, alichukuliwa jana, ameabductiwa, tukaona video clips, then we are waking up to another video clip of him in a very bad and traumatizing state. Vijana wanajiuliza kama huyu ni mbunge ambaye amepewa askari, anafaa kulindwa, ako na rights za kulindwa na anafanyiwa hivi. Na je, mimi ambaye niko kwenye mtandao nikisema ya kwamba ile capitation ilipeanwa kwa ile shule ya Western ya 87 shillings ni mbaya? Na je, mimi mzalendo ambaye niko kwenye mtandao nikisema ya kwamba affordable housing is not a priority? Na je, mimi kiongozi wa vijana ninayesema ya kwamba HELB haijafika? Na je, mimi kiongozi wa vijana ambaye ninasema ya kwamba maisha imekuwa gumu ama zile ajira ambazo wenzangu wamepelekwa kwenye taifa za ughaibuni wanateseka? So inakuwa ni jambo ambalo we have to come to a conversation of, yes, we are very patriotic. When issues are we raise issues, we expect them to be sorted. Lakini wakati ambapo serikali inatumia violence, inafanya uzalendo wetu tuna feel ni kama badala ya niongee niuawe, si heri ninyamaze. Kwa hivyo kuna wakati ambapo serikali inakanyanga uzalendo wa Wakenya, they overstep. I'm lacking the, najua Kiswahili inakuanga ngumu sana, Nimrod.
Inaeleweka, inaeleweka, tuendelee.
I'm lacking the right word to say that the government is making our patriotism to go down, because Madaraka Day tunayo maybe in a week's time, eh? Tunatarajia kwamba Wakenya wanafaa kuwa na furaha, tusherekee ile siku, lakini what is there to celebrate about Madaraka Day this year when we are talking of abduction still, when we are talking about all these kind of things happening in this nation?
Usiende mbali. Usiende mbali, manake hayo tutayazungumzia katika muda unaokuja. Mtazamaji, bado tunazungumzia masuala ya uzalendo. Nitakuja bado tukeli na Daktari Isaac Hassan na vile vile Daktari Alan Mugambi na Njeri Kahiga. Pia tutakuwa tunaungana naye Profesa Gitile Naituli akiwa katika kaunti ya Nakuru pia kutupatia hisia zake kuhusiana na masuala ya uzalendo, alafu pia tutaangazia baadhi ya taarifa kutoka kaunti tofauti. Siondoke hapo ulipo.